E bana, ndani ya chuo cha uhasibu Arusha IA kinachoendelea kwa sasa hivi ni freshers, au sio? Na tuna wasanii wengi sana ambao wameweza kuperform leo, lakini niko na washikaji zangu kutoka pande fulani za Arusha, Machali Watundu wametoka kufanya utundu kwenye stage mida fulani. Oya wazee, hongereni kwanza kwa show nzuri.
Alhamdulillah, shukran sana ndugu.
Mishe zinaendaje?
Alhamdulillah na alamin, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Sio mbaya, tunapambana na hawa binadamu wa Mwenyezi Mungu aliotuumbia.
Yeah, najua nyinyi ni Machali Watundu, lakini kila mmoja ana of course jina lipo. Wewe tunakufahamu kama
Mimi naitwa Omari Wasaji. Omari.
Omari, na mwenzetu hapa mzee.
Mimi naitwa Saji wa Omari.
Bana, kwanza hongereni kwa show nzuri, au sio? Mmekuja uhasibu freshers, lakini naona mmekiwasha na vijana wameitika of course. Unaizungumziaje show?
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu nyumbani, viwanja vya nyumbani kabisa, na mapokezi yamekuwa makubwa ya machali wa chuo. Machali ya chuo wenyewe wanakubali MM kama MMW to the map. Ndio wameshow love kama ulivyoona, si unajua tena. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kazi ndogo.
Na Arusha hakijawahi kukataa mzee.
Ya of course ya Arusha, Manyara, Babati, Dodoma, Singida, maeneo ya chuo chuo waga haikataagi kwa sababu si unajua vijana ndio walipo chuoni huko vioni, wanazuoni au unasemaje tajiri ya basi?
Yeah, of course tunaona mmepiga ngoma nyingi sana, lakini kuna ngoma inaitwa Mkalamba ambayo of course ndo ngoma mpya hivi, au sio? Mapokezi yake sokoni yako vipi?
Bana, Mungu ana alhamdulillah, mapokezi yake mazuri, watu wanaipenda, wanarespondi, wanaongea, wanaeleza walichojisikia kwenye hiyo kazi hapo, Wakalamba wabelele.
Wabelele.
Yeah, Beleskoni. Yeah man. Kwa hiyo ni survive, tunafurahi. Yeah.
Bana, nimepitia kwenye account yenu ya Instagram naona it's like kama mko na legend, au sio? Mko na kaka mkubwa.
Legend mwenyewe.
Nani huyo?
Wanamuita nyau kubwa mwenyewe, Mnyamwezi hana baya hana jema.
Nani huyo?
Wewe wanamuita Chidi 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 Benz.
Chidi Benz, au sio? Chuma chuma.
Unyatu mwingi.
Bendera chuma.
Mlingoti chuma kama siku zote.
Bana, yule jamaa vipi? Kuna kitu fulani mnakipika kwa sababu nimeona mazingira fulani kama mko studio hivi.
Kuna mapishi pale yametokea, tumepika kama vyakula viwili, kuna biriani na kuna ugali dagaa. Kwa hiyo tutawapa watu wale, tutaweka mezani pale, watu watakaa kwenye mstari kwenye buffet wajipakulie misosi yao.
Sema Arusha biriani uongo mwanangu, labda ugali dagaa.
Biriani ya ugali pia watakula kikatoka na vitunguu, sio mbaya.
Biriani ugali. Bana
Bwana, biriani zipo, kwa nini zisiwepo bwana wewe?
Tunaona
Ustazi huku. Sio binadamu, kwani Arusha hamna biriani? Zina maana sisi sio binadamu. Eti kwani wewe kula biriani Arusha?
Shaikula.
Sasa mbona unasema hamna? Alafu wewe basi watu wa Arusha wana ndevu za chuma.
Bana, tunaona Arusha inawakilishwa na wasanii ambao wanafanya vizuri, au sio? Tukizungumzia Weusi lakini Dogo Janja. Nataka kujua uhusiano wa Machali Watundu na wasanii ambao pia wanatuwakilisha vizuri kutoka Arusha.
Kampuni ni moja. Kampuni ni moja kama unavyoona kijiti kimekabidhiwa kwa Machali Watundu, kijiti kilikabidhiwa kwa Dogo Janja, Janja amekabidhiwa na Weusi. Na yeye Janja akatukabidhi wadogo zake. Kwa hiyo ni kama mwenge, mwenge lazima upite vile vitongoji fulani fulani, lazima unasemaje tena?
Kabisa kabisa kabisa. Kabisa yani.
Bana, tunaona kuna makundi mengi huwa yanakuwepo, alafu sometimes like kama yanavunjika hivi, au sio? Lakini Machali Watundu tunaona mna muda mrefu sana kuanzia tumewaona kwenye game. Vipi kuhusiana na masuala mazima ya hili kundi? Kuna vitu fulani kama mtakuja kuvunjika hivi?
Unajua ndio maana vikoitwa vikundi, yani vikundi wana malundi. Unajua kuna vikundi vya mziki na kuna kampuni inayoendesha masuala ya mziki na uburudishaji. Kwa hiyo sisi sio kundi, sisi ni wanamuziki tunaopambania muziki wa Afrika uende mbali. Sisi hatupambanii kundi hapa.
So Arusha ni wa Afrika.
Ndio umenielewa. So Afrika tuna dunia nzima. Yeah.
Bana, tunaona wasanii wengi huwa wanatoa album, wanatoa EP, au sio? Lakini kwa Machali Watundu sijui imekaa vipi swala zima la EP, album na vitu vingine kama hivyo.
EP, sisi tumetoa album kama una album ya Bombonya ina nyimbo 11.
Bombonya.
Bombonya album tumetoa mwaka 2023.
Mshikaji wetu anaweza akasikiza Bombonya, labda ametokea Mwanza, Dar es Salaam, ajui maana Bombonya.
Bombonya anakuwa anasikiliza ni album inaitwa Bombonya ikiwa iko full package. Bombonya ikiwa inamaanisha kitu kikubwa, yani kama demo anakuwa na maumbile ya nyuma makubwa tunaita Bombonya.
Sambwa.
Sasa kitera tunasema ni massive thing, kwa hiyo inakuwa inaitwa Bombonya, Bombonya yani big thing, yeah.
Kwa hiyo Bombonya pale na nyimbo 11. Kama mtu akipenda anaenda kusikiliza zake, anaandika Bombonya Machali Watundu. Analamba lile pale, anapiga zake na kinywaji safi na Coca-Cola yake baridi, anasikia raha.
Loshoro Arusha.
Loshoro. Loshoro Kitera, lazima Wamasai wapige Loshoro.
Au sio? Bana, tunaona Machali Watundu mnawaka, au sio? Huwa mnazingatia nini kwenye outfit zenu, kwa sababu Arusha si unajua wanasemaga si mabisho.
Uzingatia kujistiri tu. Uzingatia kujistiri tu basi.
Kwa mkwanja tuzingatie labda navaa milioni 200,000.
Sifa, masifa haifai. Masifa cheche. Sisi ni Masifa Cheche Entertainment chali yangu. Ndio maana nami sifai hata vitu vya Vyeni fake mimi sifai.
Ama vyeni nini?
Ninavaa nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu hicho kidogo. Ndio ninajivesha. Lakini kwa nini niwarushe roho kwa vitu fake jamani?
Bana Machali Watundu tumalize kwa hivi, au sio? Arusha tunaona of course washikaji hampendi kufake, au sio? Lakini kwenye mitandao sasa hivi tunaona it's like kama wasanii wengi wanatumia kiki ili waweze kufika sehemu fulani, au sio? Kwa Machali Watundu imekaaje?
Mtu akiamua kutumia kiki, kiki box ni yeye tu, kwa sababu yeye ndo kaamua. Kwanza kiki ni nini?
Yaani it's like kutengeneza mazingira fulani watu wa kuzingatia hivi kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingine kama.
Mitandao ya kijamii. Kwenye mitandao ya kijamii sasa kusi lazima watu wapigane makiki. Au vipi tena kwenye mitandao ya kijamii?
Mbona nyewe mnafanya kiki pia ili labda albamu isogee, au mfano ngoma yenu ya wakala ambayo ile isogee, mnaweza mkafanya kiki?
Wewe umeshasikia sisi tumepiga kiki?
Hamjawahi piga kiki, lakini nimewauliza, yani kuna viplani fulani vya kufanya vitu kama hivyo?
Sasa sisi kupiga kiki hiyo tutakuwa tumefeki. Sasa sio issue zetu.
Unasemaje mzee?
Haiwezekani.
Haiwezekani kabisa. Haiwezekani kabisa. Kwa Arusha haiwezekani na nyie hamwezi mkafanya kitu kama
Sio kwa Arusha tu, kwa dunia nzima. Hata Jay-Z umeshakusikia na kiki. Kiki wanapiga watoto wadogo wanaimba singeli, lazima kuchangamsha changamsha genge. Sio mbaya, pia inasaidia kuboost boost miziki yao mibovu. Kwa sababu unakuta mtu ana content zaidi ya kiki. Mtu anapiga kiki na muziki.
Hata hawapigi kiki. Wasingeli wenyewe wanaga kiki. Kuna kiki ni za for those people ambao sio artist, yani watu ambao sio, unakuta you are not talented. Lazima uforce na kiki.
Bana, niko na Machali Watundu na hii ni IATV na wamepiga performance yao kale bana. Hongereni sana kwa performance nzuri sana na naamini watoto wa IAA wameitika, au sio? Mna neno lolote kwa washikaji zetu kama Machali Watundu?
Tunawapenda wenetu wa IAA.
Au sio?
Wanazuoni kabisa, we love you, yeah.
Bana, mimi natamani tuseme iaamediatz pale watuone kabisa.
IAA Media hiyo hapo.
Excellence in every tech.
Excellence in every time, unaambiwa kwa Kiingereza unyamwezi ni mwingi kabisa.
Au sio?
IAA Television Online.
Oa pamoja wazee. Oa. Bless up, bless up, bless up.